Tupo hapa kwa ajili ya kuelezea maandalizi yetu kuelekea mchezo wetu wa tarehe 15. Hapo nyuma ama hapo awali, mikutano kama hii tulikuwa tukiifanyia katika hoteli mbalimbali, ama saa nyingine tunafanyia ofisini, lakini safari hii ama siku hizi tumeamua mikutano kama hii kuifanyia kwenye matawi yetu ili kuyapa nguvu matawi yetu, kuyapa heshima matawi yetu na kuendeleza dhana nzima ya nguvu moja. Tunataka matawi ya Simba yaheshimike, tunataka matawi ya Simba yawe na nguvu, tunataka matawi ya Simba yawe na ubora, na ndio maana kila siku tunasisitiza ya kwamba tunataka tawi la Simba ukiachilia mbali kizimba, lakini liwe na ofisi. Tukisema leo tunakwenda kufanya shughuli kwenye tawi la Simba, tunakwenda kufanya shughuli kwenye ofisi yetu ya Simba Sports Club. Matawi haya yanawakilisha na kubeba taswira halisi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo tunaweza kuamua ya kwamba mkutano huu ama kikao hiki twendeni tukakifanyie katika tawi la Simba lililopo sehemu fulani. Na ofisi haipaswi kuwa ofisi kama ya wauza mkaa, inapaswa kuwa ofisi nzuri, ofisi bora, ofisi safi, ili tukija kufanya jambo letu hapo, jambo letu liwe bora, liendane na hadhi ya Simba Sports Club. Ndugu zangu wana Simba, kikosi chetu kimerejea jana saa 9 alfajiri na wachezaji leo wanapumzika na baadaye wanaingia kambini rasmi kwa ajili ya kuanza mazoezi na maandalizi kuelekea mchezo wetu wa tarehe 15. Wapo wachezaji ambao walikuwa na changamoto za kiafya. Wa kwanza ni Aishi Manula ambaye siku yetu ya safari tarehe 4 tukiwa tunaelekea Algeria, tayari tukiwa tumeshaingia ndani ya ndege akapata changamoto ya kiafya ambayo ilipelekea kutibiwa,
If your iPhone overheats like that, you may
ambao likashauriwa kitabibu ni kwamba ni vema akabaki Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu zaidi. Kwa hiyo hivi sasa mlinda mlango wetu Aishi Manula anaendelea na matibabu na tutawajulisha anaendeleaje kwa upande wa afya yake. Katika mchezo wetu dhidi ya CS Constantine, mchezaji wetu Abdulrazak Hamza aliumia na kushindwa kuendelea na mchezo baada ya kupata jeraha kwenye enka yake. Kwa mujibu wa daktari wa Simba Sports Club, anapatiwa matibabu kwa siku hizi mbili, kwa maana ya leo na kesho, na Alhamis ataanza rasmi, atarejea rasmi katika uwanja wa mazoezi. Taarifa njema ya kufurahisha ni kwamba jeraha lake sio kubwa sana, hivyo anaweza akarejea mapema katika uwanja wa mazoezi na akajumuika na wenzie katika mazoezi kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 15.
Taarifa njema zaidi ambayo wanasimba wangependa kuisikia mchana wa leo, nayo ni taarifa inayomhusu kiungo wetu Yusuf Kagoma. Yusuf Kagoma alipata majeraha katika mchezo wetu wa dabi na ikapelekea kukaa nje kwa muda mrefu kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Taarifa njema ni kwamba kijana ameshapona na sasa yuko tayari kuitumikia Simba Sports Club. Kabla timu haijasafiri kuelekea Algeria, tayari Kagoma alikuwa ameshaanza mazoezi na timu, lakini mwalimu akachagua kumpa muda wa kupumzika zaidi ili atakapokuja kumtumia amtumie akiwa kwenye utimamu wa 100%. Hivi ninavyozungumza nanyi, ataingia kambini na wenzie kwa ajili ya kuanza maandalizi kuelekea mchezo wetu wa tarehe 15. Changamoto iliyokuwa ikimsumbua imemalizika na amepona na yuko tayari kurejea kazini.
Ubaki ubaya.
Kwa hiyo kwa upande wa majeruhi ndani ya kikosi chetu, niseme tu kwamba tuko salama sana. Kikosi chetu kimekamilika kuelekea maandalizi ya mchezo wetu wa tarehe 15. Ndugu zangu wana Simba, ningependa kuzungumza jambo moja ambalo mara baada ya kupoteza mchezo wetu kule Algeria, wapo wengine wenye roho ndogo wameanza kukata tamaa. Lakini niwaambie tu ya kwamba tuko sehemu salama kweli kweli sisi kama Simba Sports Club. Pamoja na kupoteza mchezo wa juzi, lakini bado malengo yetu na mipango yetu na uwezo wetu wa kuvuka hatua ya makundi uko kwa 100%. Hakuna kilichobadilika, hakuna kilichotikisika. Dhamira yetu na uwezo wetu wa kwenda robo fainali uko pale pale. Na wacha niwakumbushe kidogo tu wale ambao pengine wamesahau miaka miwili kilitokea nini. Msimu wa mwaka juzi mpaka tunakwenda kucheza mchezo wa nne tulikuwa hatujashinda hata mchezo mmoja kwenye hatua ya makundi. Tulianza mechi ya kwanza na Horoya nyumbani kwao, tukafunga goli 1-0. Ukaja mchezo wa pili Benjamin Mkapa, tukafa bao 3 kwa Raja Casablanca. Tukapinduka mchezo unaofuata kwenda kucheza na Vipers, tukamnalia, tukamgonga bao 1, tukaamka naye Benjamin Mkapa, tukamgonga bao 1, we maiki zinakufa. Kwa hiyo mwana Simba, wala haupaswi kuwa na wasiwasi, wala haupaswi kuingia na ubaridi. Tumecheza mechi ya kwanza Benjamin Mkapa tukapata ushindi, tumekwenda ugenini tukapoteza kwa bahati mbaya. Ukirudia kilitokea msimu wa mwaka juzi, tulipoteza mechi ya kwanza, tukapoteza mechi ya pili, tukaamkia mechi ya tatu, na kila mmoja anakumbuka mnyama alivuka akaenda hatua ya robo fainali. Mwaka juzi pengine mbali.
Tukumbushane kilichotokea mwaka jana tu. Mechi ya kwanza na ASEC tuliokota sare, mechi ya pili na Jwaneng Galaxy tukapata sare Botswana, mechi ya tatu tukafungwa na Wydad Casablanca nyumbani kwao pale Morocco. Mpaka tunakwenda kucheza mechi ya nne tulikuwa tuna alama mbili pekee. Tunakwenda kucheza mechi ya nne na Wydad Casablanca, anakufa goli mbili za Willy Essomba Onana, mnyama anachukua alama tatu na kilichobaki ikawa ni historia, mnyama kaenda hatua ya robo fainali. Kwa hiyo kupoteza na CS Constantine kusitutoe katika mstari wetu, bado tupo salama, bado tupo kwenye ubora wetu na nafasi yetu ya kuvuka kutoka hatua hii kwenda hatua inayofuata bado ni nyeupe kweli kweli. Sisi hatufanani ambao wamefungwa kabisa. Sisi tayari tuna alama tatu ambazo zinaweza kutupeleka hatua inayofuata tukifanya.